2015 ndo tukaja sasa na kitini cha kwanza kabisa cha malezi, sawa, ambacho kitini hiki tulikuwa tukitumia kwenda kuwafundisha wenzetu maafisa maendeleo ya jamii ngazi ya mikoa tuliwafikia walio wengi na ngazi ya halmashauri, sawa, eh? Tukawa tunawapa jukumu la wao sasa kushuka chini kuja kuhakikisha kwamba wanawafundisha wa maafisa maendeleo ya jamii mpaka ngazi ya kata, na hasa yule ambaye ni mratibu wa dawati la jinsia na watoto, ili yeye aje sasa kwa wananchi. Kwa cha kwanza tutakachofanya ni kupeana shule ndogo tu, sawa, ili mjue jukumu lenu nyinyi kama kikundi cha malezi, kwa sababu tutakaposema tumeunda kikundi pasipo kuwapa nini mnapaswa kufanya, majukumu yenu ni yapi, hatutakuwa tumewatendea haki. Na mbali ya kutoa hiyo shule kwa mada kama tano tutakazoziwasilisha, kati ya 4 mpaka 5 tutakazoziwasilisha hapa, kuhakikisha kuwa kila mzazi anawajibika, sawa, ipasavyo katika kutoa malezi ya staha, malezi ya uadilifu, malezi yenye kumjenga mtoto na sio kumpotosha, na kuhakikisha kuwa tunapunguza tatizo la ukatili ambao ukatili umekuwa ukishamiri.
Shukuru kwamba leo tumefanikiwa kupata mafunzo ya awali ya malezi ya watoto, lakini pia mafunzo yenye dhima haswa kwa ajili ya kuteketeza ukatili kwa watoto. Awali kabla hatujapata mafunzo haya ilikuwa ni ngumu kwetu sisi. Kwanza tulikuwa hatuna ujasiri na kujua ni namna gani tunaweza tukawafikia kwanza familia na watoto wale ambao ni waathirika wa ukatili wa namna mbalimbali. Lakini kutokana na mafunzo ambayo tumeyapata leo, sasa tuna ujasiri, tunasema kwamba sisi kikundi au wana kikundi wa HEPI tuko kifua mbele kabisa na tuko tayari kubeba jahazi hili la kuhakikisha kwamba tunafikia familia, tunaweza kuongea na wanafamilia kuhusu malezi ya watoto, lakini mbinu mbalimbali za kuhakikisha kwamba tunatokomeza au kuteketeza kabisa ukatili wa namna zote kwa ajili ya
Shukuru kwa mafunzo tuliyoyapata hapa. Jamii yetu ilikuwa na ukatili sana, hasa kupiga watoto, kutukana, hata ngono. Kuna jirani yetu mmoja mtoto wake alibakwa, alikuwa mwanafunzi. Sasa baada ya kupata si malezi mafunzo haya, tutaelimisha, tutawakusanya vikundi vya jirani, vikundi vingi tu vya eneo hili, tutawaelimisha ili waache ukatili dhidi ya kijinsia na dhidi ya watoto. Elimu kwamba ni vibaya kumpiga mtoto, ni vibaya kumtukana mtoto. Lakini kwa sasa kweli kwa nakosa elimu, kwa sasa inabidi tuwaelimishe ili waache ukatili ule dhidi ya watoto na wa kijinsia. Walikuwa hawaelewi walio wengi.
Hapo mwanzo tulikuwa na changamoto kubwa jinsi jamii ilivyotupokea kwa huduma hii tuliyokuwa tunafanya, ni kwa sababu tulikuwa tunaifanya kienyeji, na kwa sasa basi tumeweza kupata elimu hii ambayo tumepatiwa leo. Nadhani sasa itakuwa suluhisho sahihi kabisa kwa changamoto ambazo tulizipata kutokana na jamii tuliyokuwa tunaishi nayo. Hivyo moja kwa moja tunaingia katika kutekeleza na kuendeleza malengo yetu ambayo tunatarajia kupata mafanikio makubwa kwa elimu hii nzuri tuliyopatiwa siku ya leo.
Elimu tuliyopewa itatusaidia. Kuna mambo ambayo tulikuwa tuyafahamu kabla tunapokiendeleza kikundi chetu, lakini kitu kingine mimi ambacho nimekipata au kama kikundi cha Amani tumekipata ni kuongea na watu mbalimbali huko tunakoishi. Kwa mfano, tunavyo vikundi vya jumuiya kutokana na imani zetu na dini zetu, tunaweza tukawahamasisha pia kupinga swala la ukatili kwa watoto wetu. Lakini pia tutawahamasisha wanajamii huko tuliko kuhusiana na ukatili wa kihisia, jinsi tulivyoelezewa kwamba mtoto unavyomfanyia ukatili wa kihisia inamgusa sana ndani kuliko watu wanaomzunguka. Tutawahamasisha wanajamii kukaa vizuri na watoto. Kwa mfano, anapokosea usimseme, usimsemee maneno mabaya, lakini umuelimishe, umkanye kwa kile alichokifanya, sio kumfanyia kitu kibaya. Lakini kitu kingine tulichojifunza, Katika kutokana na ugeni tuliopata leo ni kuendelea kuhamasisha watoto. Unapomsaidia mtoto anafanya vizuri kuliko kumkandamiza. Unapomkandamiza mtoto hawezi kufanya vizuri, lakini unapomhamasisha na kumkanya na kumwelimisha, unamfanya mtoto aweze kufanya vizuri kutokana na mambo alionayo na mazingira alionayo. Lakini pia tumejifunza kuibadilisha jamii kutokana na mitazamo ilionayo kwenye jamii. Jamii inajua kwamba kuna kazi za watoto wa kiume na kazi za watoto wa kike, lakini tulichojifunza leo, unavyomwanza mtoto chini ndivyo atakavyoenda juu na kile anachokijua, kumfundisha kazi zote, kumsaidia kazi zote, lakini pia kumjengea msimamo kwamba hizi kazi sio za kike tu, hizi kazi sio za kiume tu, azijue na azifanye katika jamii.